Habari za leo, karibu tena katika chaneli yetu ya WS Herbal Clinic. Naitwa Dr. Jimmy. Leo tutaongelea dalili za awali za saratani ya matiti, za moja ya changamoto ambayo sasa hivi imekuwa ikiwakumba wanawake, lakini pia wanaume tumekuwa pia na saratani ya matiti. Kwa hiyo tusiwachie tu wanawake na wanaume, changamoto ya saratani ya matiti ipo. Lakini pia nitaelezea dalili za awali, lakini namna ya kujikinga na namna ya kujipima ukiwa nyumbani, hata bila kabla ya kwenda hospitali uweze kujipima uangalie. Na nilishasema kabisa kwamba unapokuwa sisi tulivyo, miili yetu huwa inatupa taarifa, ila sasa wengi hizo taarifa huwa hatuzizingatii. Sisi Watanzania tumekuwa, si Watanzania, si ni Waafrika wote, tumekuwa ni watu wa mapuuza, ni watu ambao tumekuwa tukipuuza mambo na hayo mambo ndio yanatuletea shari. Ndio maana baadaye unakuta tukipata magonjwa unakuta yameshakuwa makubwa zaidi. Ukiona dalili ambayo sio sawa, haukuwa nayo mwanzoni, shtuka utafute suluhisho. Sasa dalili za awali za saratani ya matiti, namba moja ni uvimbe kwenye titi au kwa pani. Titi linavimba au unapata, jamani, huku ndo kwa pani, unapata uvimbe kwa pani, na mara nyingi huo uvimbe mara nyingi unakuwa hauna maumivu. Yaani unapata uvimbe ambao hauna maumivu, lakini pia huwa unakuwa mgumu na kwa kama mgumu kabisa, lakini pia haupotei kwa muda, unakuta unakaa pale. Lakini pia sio kila uvimbe ni saratani, lakini pia kwa hapa kipimo ni muhimu. Kwa hiyo ukiona kwamba umbo la titi au umekuwa na kuwa na uvimbe kwenye titi na au kwa pani, hakikisha unachunguza, kwa sababu huo uvimbe unakuwa kwanza una maumivu, unakuwa ni mgumu na haupotei kwa muda. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha unashtuka. Ukishtuka ukiona dalili hizo, nenda ukachunguze, uangalie kama ni saratani au sio saratani. Lakini pia mabadiliko ya umbo au ukubwa wa titi. Si unajijua, wewe ulikuwa unajifuatilia, wewe unajifuatilia, yani mwili wako unajifuatilia, unajiangalia. Nenda kwenye kioo ujiangalie. Titi moja kuonekana kubwa au tofauti, inaashiria, ni dalili mojawapo inaashiria kwamba saratani inaanza. Lakini pia kubadilika bila sababu ya ujauzito au hedhi. Sasa sio kwamba ibadilike sasa wewe ni mjamzito au uko kwenye siku zako wewe ukatoka pale mbio, hapana. Hakikisha upo kwenye nomo, sio mjamzito, lakini upo kwenye siku zako. Ukiona umbo limebadilika, basi hakikisha uende kuchunguza kama ni saratani au la. Lakini pia ngozi ya titi kubadilika. Utaiona ngozi ya titi inaanza kubadilika, ngozi inakuwa kama ya chungwa, inakuwa inakakamana kama kukunjamana, lakini pia na ngozi huwa inakuwa nyekundu au yenye joto. Ukiona unapitia dalili hizo, basi hakikisha hapo unaenda kuchunguza saratani ya titi au tunaita ni kansa ya titi. Kuna chuchu kubadilika, chuchu kubadilika ambayo chuchu inaingia ndani ghafla, unakuta kama chuchu inaingia ndani ghafla, lakini pia chuchu inawasha na kuuma, lakini pia inatoka na maji na maji au damu bila kunyonyesha. Lakini pia dalili hizi zote zinaweza zikawa dalili za homoni kuvurugika kasoro ya kutokwa na damu. Kwa hiyo ukiona chuchu zako ziko namna hiyo, basi ndugu yangu hakikisha unaenda kuchunguza, kwa sababu tayari saratani huenda ikawa imeshaanza kukutembelea. Na saratani, tunapoongelea saratani tunamaanisha kufa kwa seli kwenye hiyo eneo au kukua kwa seli kusipokuwa na mpangilio maalum. Lakini pia maumivu ya titi yasiyokuwa ya kawaida. Maumivu unakuta hayaishi, maumivu yanakuwa sehemu moja tu. Maumivu pekee hapa nikukumbushe sio dalili kuu, lakini pia yasipuuzwe. Ukiona kuna kitu ambacho hakiko sawa, unapata maumivu ya maziwa, unapata maumivu ya titi, basi hakikisha unaenda kuchunguza ili kucheki kama kuna shida, ili uweze kupata suluhisho la moja kwa moja. Lakini pia vidonda au ngozi, tunasema kupata vidonda au ngozi kukatika kwenye titi. Unapopata kidonda kisichopona kwenye titi, shtuka. Ukiona umechubuka karibu na titi, basi unawe penyewe unatakiwa kushtuka kwenda kucheki. Jamani, saratani inachekiwa karibia kila hospitali zote za wilaya zina hii huduma ya saratani ya matiti, kwa sababu ni changamoto ambayo imekuwa ikiwakumba wanawake. Kwa hiyo fika pale uweze kuchukuliwa kabisa, uweze kuchunguzwa, na ukipata majibu ni rahisi sana kuweza kuondokana changamoto hiyo. Namna mojawapo, namna ya kwanza ya kuweza kuondokana na changamoto ni kulifahamu mapema. Ukishalijua mapema ni rahisi kuondokana na changamoto hiyo. Lakini pia mishipa ya damu kuonekana wazi zaidi. Mishipa kuwa mikubwa au wazi ghafla kwenye titi lako, shtuka.
Mama yangu, dada yangu, shtuka. We mwanamke shtuka, nenda kacheki. Na namna sasa ya kujipima nyumbani ambayo tunasema ni self examination au self exam. Cha kwanza, jipime matiti kila mwezi. Na utajipimaje matiti kila mwezi? Angalia mbele ya kioo na kuyagusa, kwa sababu unakuwa unayasikia. Lakini pia siku 5 mpaka 7 baada ya hedhi pia yaweze kuyachunguza, itakusaidia kufahamu kama vile uko vizuri au haupo vizuri. Lakini pia nikukumbushe kwamba saratani ya matiti ikitambuliwa mapema hutibika kwa kiwango kikubwa. Anafanya uchunguzi hospitalini kwa ultrasound, itaweza kukusaidia kiurahisi kabisa. Sasa nakushaurije mara ya mwisho ni kwamba usisubiri maumivu, angalia, gusa, pima. Maisha yako ni muhimu wewe mwanamke. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usisahau kusubscribe na ucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.